Hii ni Sumbawanga. Kama unavyojua weekend hii kuna tamasha kubwa la Fiesta, lakini tumetembelea kwa Frank muuza majeneza au Mwaishuya, lakini kikubwa zaidi amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na biashara yake hii ambayo anasema pia ni huduma.
Jeneza au Mwashuya?
Amezungumza pia, tumeona jeneza ambalo amesema yeye, picha ya jeneza ambalo amejiandalia na ameshaiweka nyumbani. Kama unavyojua tumekuwa tukisikia haya, lakini pia kumbe muuza jeneza pia anaweza kufanya hivi. Lakini lingine pia alizungumza issue za kudhulumiwa. Ngoja nikuunganishe naye moja kwa moja tusikie mengi ambayo ameweza kuyazungumza.
Jeneza langu hili hapa. Yaani endapo mimi nakufa, niliwaambia watu waache biashara za kusema sijui tuchange tutengeneze jeneza. Niliwakatalia kabisa kwamba jeneza langu ni hili.
Ukamwambia
Ukiingia ndani kwangu nimeweka picha ya hili jeneza. Yaani watu wasihangaike. Mimi muuza majeneza naanza kuchongiwa jeneza, atajua nimezikiwa na jeneza lipi. Kwa mimi in short nimejiandalia.
jeneza lako.
Jeneza langu ni hili hapa.
Kwa hiyo picha iko nyumbani kabisa.
Nimemwambia na wife kabisa jeneza langu hili hapa. Katalogi ninayoipenda haiwezi kupitwa na wakati. Kwa hiyo jeneza langu hili.
Okay, wao walichukuliaje baada ya kuona?
Alichukulia tofauti kwamba unataka kufa uniachie watoto sijui nini. Nikasema sio, hamna, sio. Mungu ndio anayepanga. Mimi naamua tazikiwa humu. Haijalishi tafia wapi sijui nini. Mimi ningeomba jeneza langu hili, mtazamo wangu. Nimepiga picha nimebandika kwangu mimi.
Kutani kabisa.
Jeneza langu hili.
Kabisa.
Watu hangaike na mambo ya chakula, vitu vingine, lakini jeneza nimemaliza.
Kule nyumbani umeweka picha. Utamani kupeleka kabisa nyumbani jeneza lako?
No, yani mimi sehemu ya kutunzia jeneza langu ni hapa.
Kule baki picha tu picha.
Kwa sababu hii ndio ofisi yangu ya majeneza. Kwa hiyo mimi natoa tu angalizo bana.
Picha.
Hata rafiki zangu mimi nimewambia hapa. Yaani mimi nikifa msihangaike.